Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back to another podcast of Busworld Chronicles. Here we talk about buses, what is happening in the Busworld groups, general welfare of bus staff and passengers. And today, hiyo ndo focus yetu. I have a very, acha niseme controversial in quotes. Jamaa mchokozi sana.
Ah.
If you have seen his post, unajua ni mchokozi. I'm honored to be hosting today Meshak. Mr. Meshak Nyongesa.
Yes, my brother.
Karibu sana.
Thank you, thank you, thank you.
Kwaje?
Nikubie?
Wewe hata kabla niongee na wewe, wacha nikunywe maji.
Bana.
Wewe ni mchokozi, unaweza niambia kitu hapa ni nyongo ama nimeze maji.
Hebu kunywa maji. Hakuna uchokozi Stan bana.
Wewe ni mchokozi. Wewe ni mchokozi. Unaweza anza kuniambia hizi viti ni za pink. Na tunafanya nini kwa nyumba ya pink?
Tunaweka tu mambo venye iko.
Acha nikunywe maji. Wewe sikuamini, wewe sikuamini, wacha nikunywe maji kwanza.
Hatufuniki Stan. Kama kiti ni black na iweka tu black.
Haya.
Mimi nafanyaga tu hivyo kazi yangu.
Straight to the point.
Wazi.
Osama, nini ile picha uliweka, ile picha ya cardboard.
By the way, mi hata
Tunaanzia hapo, tunaanzia
from the point yani Stan, hiyo picha hiyo siku nilikuwa napiga route ya Mombasa Busia.
Yes.
Nikienda Ocha kiasi kutembea tembea. Tulikuwa na Osama. By the way, gari ilikuwa inaenda Kitale first of all.
Yes.
Gari ya Mumias ilikuwa inaenda Kitale hiyo gari from Mombasa.
Ilikuwa inatoka from Mombasa. Okay.
So ikachangewa route juu ma passengers tulijam. Juu saa 7, saa 7:30 imefika, mjatuletea gari ya Mumias.
Gari Mumias inafaa itoke saa ngapi?
Gari ya Busia nitakana toke gari ya kwanza 1 PM.
Oh, so imefika 1:30 kwa passengers wameleta shida.
One, hakuna.
Wapi gari?
Wapi gari hakuna. Tunaona gari ya Kitale hapo mbele na tunaona gari ya hiyo.
Na Kitale inatoka?
Kitale inatoka, I think ilikuwa inatokanga 2 PM. Yeah.
Ah, okay.
So unaona sasa hiyo management hapo, tukajaribu kuongea na management tukaambia kama basi ya 1 PM. Si mngeorganize hiyo ndio ikakuja mapema.
Ile ingine ikuja.
Hey, ingine kuja mwisho. Ndio ma passenger tukamobilize hapo, watu waka hey, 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 hey. Tukaingizwa Kitale Osama. Ilibidi. Juu kitu ya kwanza Stan, before tufike tu kwa plywood, watu waelewi kwa nini tuna book gari with time. Kwa nini nimeacha kubook gari ya saa 1 nimebook ya saa 2? Watu wengi waelewi bus companies.
Lakini unajua na operate na ile mentality yao. Ni ile mentality ya country bus ya kitambo. We bora umelipa keti hapo hadi saa 7 gari itaenda ikijisikia.
Of course. Aha, gari itaenda ikijisikia.
Yes.
Na do yako utapata pia. Hata ukienda home non refundable.
Yes, non-refundable.
Hiyo inakuanga hivyo kwao.
Haya.
Na hakuna mtu utadai Stan.
Unadai aje? Si receipt yenyewe imeandikwa is completely non-refundable.
Ni tami.
Na management reserves to change the coach, which mimi I don't agree with that.
Ndio hiyo sasa.
Yes.
So tukaingizwa hiyo ya
Ya Kitale sasa.
Kitale sasa.
Sasa iende Busia.
Iende Busia. Ikachangewa route actually.
Yes.
Ye mwenyewe hata Osama akitoka yard alikuwa anajua mimi naenda Kitale leo. So kufika stage tu ndo akabadilishwa hapo hapo akaamba of course wafikishe.
Ehe. Akapata abiria wameleta shida, wafikishe peleka Busia kwanza.
Yeah. Osama akasema sawa, liwa liwalo, twende. So tukiwa na Osama tu hapo ndani, I think picha ya kwanza tulipiga na Arnold by the way, tukiwa kwa gari tulitembea naye tukisurvey. Shout out to Arnold. Akaniambia AC abiria wanaharibu. By the way ilikuwa na AC.
Gari number plate ni?
Ni KCV.
Mimi sitakudanganya. Mimi mambo ya abiria wanaharibu. Si ndo wanalipa?
Si ndo wanalipa by the way.
Hiyo pesa ya sisi iko kwa inclusive kwa ile bei.
Si lazima kwa hiyo iko inclusive Si repair iko.
Si repair. Nimeenda na bus ka KCR. AC inafanya. Unaelewa? Yaani kuna excuse zingine mimi hupeana mimi nabaki.
Nilema.
Okay. Sawa.
Yeah, alinipigia hiyo excuse akaniambia hebu angalia tu wewe mwenyewe. Nikamwambia it's fine.
Ndio wanaharibu charging points.
Yeah. Hiyo ndio claim yao. Hiyo ni kuharibu gari.
Kwani nani wamewekewa hizi charging points kama si? Anyway.
Yeah. Hata kwa nyumba huharibika, watu hiyo wanaharibu.
Ndio una replace.
No, una replace.
Ndio waseme ati watoto wameharibu TV, sitatengenezesha hii TV.
Una repair. Hapana. Aish, hapana.
Anyway, ni sawa.
So, kubuy by time hapo tuko na Osama. Hata by the way picha nilipiga before tutoke. Before tuinue, Osama nikampiga picha ya kwanza. Stan. Nikamuonesha Osama nikamwambia ndio hii picha yako. Akasema, "Hey, simu yako ni kali bana."
Na ukasema una post.
Sasa hiyo ya kwanza sikupost.
Ehe.
Ya pili akaniambia tena, akaniambia yeye nipige tena nyingine. Wacha ni pause.
Haya, hapa.
Akapause tena. That's why kuna msee nilivyopost hiyo picha, Arnold alikuja na Claim nyingine.
Amepigwa na huya.
Anawea.
Yes.
Ndo jamaa mwingine pia akamjibu akamwambia, na Osama si ana smile. Alipost for the photo.
Hey, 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 we.
Ilikuwa funny. So mi nika appreciate hata by the post yangu ilikuwa tu ku appreciate Osama. Juu tumepiga naye route mob sana, ni jamaa mfiti. Tami nimezunguka nayo sana actually.
Sasa ikakuwa wewe, sasa kuna wale walichukulia wewe unachomea kampuni.
Of course, yeah, I think watu walichukulia different mazee.
Lakini wewe unachomeaje kampuni? Si kampuni ndio inajichomea?
Yenyewe tu.
Hizi ni vitu tunaona, hiyo ndio reason mimi sijaelewa. Kwani mimi ni kama abiria nikiingia nione iko na plywood na niseme iko nayo na nipige picha, difference ni gani?
Hakuna. In fact you are helping them. Ni kama tu Stan, juzi nimekuwa na hii post ya Royal Liner. Nilifika hapo mazee, mizigo ziko hivi, abiria wako hapo mazee Stan. So na imagine, unajua watu wengine wa imagine mazee Stan.
Nikikuita hadi mchokozi unaona nakuonea. Wewe ni mchokozi, bro ni mchokozi. We.
Ah, zi mazee Stan. Tunajali wale abiria wenye wajaliwi na mabus company staffs. So ile mizigo mimi na imagine zikianguka Stan.
Aya, sasa tutoke basi tabi tuingie Royal Line. Mara ya kwanza kuambia kuhusu nani uliwaambia lini?
Niliwaambia I think January tarehe 9
This year.
this year.
So it's so far been 2 months.
2 months. Juzi nimeenda hapo tena kucheck. Nikapata wameweka ofisi nyingine mazee.
Na unacheck kama nani?
Abiria tu.
Unacheck kama nani? Ati umeenda kucheck, unacheck kama nani?
Kama abiria tu Stan.
Hiyo sasa ndo reasoning iko, unacheck kama nani? Wewe ni nani unaangalia?
Abiria tu. Mimi ni passenger tu.
Royal Line wako na sitting area.
Wako na sitting area sahi.
Na sasa mzigo wewe na mzigo na hii inahusiana aje?
But huwezi changanya mzigo na unaona hiyo siku niliona mazee magunia zimejaa mpaka juu. Slight mistake zinaumiza abiria. Hamuna insurance ya kuwalipa. I'm sure hawana.
Wewe unajuaje wako hawana insurance?
I'm sure 100%.
Sema allegedly hawana.
Hiyo nayo naweza confirm.
So sasa uliambia nani kuhusu hii parcel? Mdosi wa nani? Wa Royal Line?
Nilipost alafu nikawa CC hapo kwa hiyo post.
Ah.
Mazee boss wao ni mtu mfiti sana. Amse mfiti sana. Aliniambia tu hiyo day, aliniambia tuna we are working on it and we are sorry for those misinconvenience. Kwenda ya tatu nikapata wametengeneza poa.
Kwa sasa ishatengeza.
Sasa wametengeza fiti mazee.
Na umepost umetengeza.
Nilipost wametengeneza. Nili appreciate sana.
So wewe kazi yako ni kuchokoza kile. Oh, wewe ni oh, niliona umeitwa tena Morara wa Busworld.
Bana, watu wananiweka majina. Mazee watu wangu bana. Mimi pia ni passenger tu. Watu wanawaka na msi wake na mimi bana.
Acha sasa tupunguze violence. Buses umeanza kwenda nazo ama umedevelop basi ya lini mpaka?
Wacha tumalizie plywood.
Ehe.
Plywood nikampiga Osama. I think ilikuwa 140 something hapo before tutoke. Akaniambia nimpige nyingine tena. Nikampiga, I think nilipost nikiwa tukielekea Tsavo.
Yes.
Nikaweka. So Mtito mimi nilikuwa nimelala kuingia Nairobi, tulikuwa nachukua wife Nairobi hapa Airtel. Schwab. Unakumbuka hiyo post ya Nairobi pia ilikuwa imeleta shida nikiuza tiketi yangu.
Eh? Eh.
It's a big company, why don't you have this? It's a simple thing.
Jimeandikwa ni non-refundable.
Non-refundable. Why don't you have this option? A client can pay.
Fungua ticket, pea wacha huyu badilisha tu details za huyu.
Yeah. Badilisha tu details. And that's it.
Yes.
It's easier and but I think
Kuna kitu Bravo Nick alisemanga, yani Busworld operates na jua kali mentality.
of course
Kuna ile professionalism haiko.
professional. Haiko. Iko zero. Iko na kama iko kwa mabuses nimeona kidogo sana.
Anyway,
So I posted the photo then kuamka Nakuru. Hey.
Kuna waka.
So Osama ndo ananiambia, hey, ndugu yangu uliweka ile post? Juu hapo tuko wapi? Tulikuwa Nakuru, tuko chini ya tairi ujue. Tuna fix gari.
Haya, tena ime
Ni fix. Ananiambia, hey, umeweka hiyo.
tena.
Hey, imeleta shida hiyo plywood mazee. Sikufungua
Picha yenyewe umepost saa ngapi? Around saa 8. Saa.
around saa 8 mchana.
Haya. Umefika Nakuru saa ngapi?
Nakuru tuliingia kitu saa 9 hivi.
Saa 9 sasa ndo naambiwa ile picha imeleta.
Ile picha imeleta, imewasha moto mbaya mazee. Ni kama alipigiwa.
Yes.
Alipigiwa na customer care. But sikuangalia, mimi nilifika home ndo nikaangalia. Nikiangalia naona hey, imeflood mazee.
Food soldiers wameleta shida.
Chozo zimeleta shida. Bravo Nick naona hapo ameweka comment ma plywood watu wako kwa kitchen.
Ehe.
So but all is all, haikuchukua 24 hours hata. Gari ilitoka Busia ikaingia Mombasa, Bonje, kioo ikabadilishwa.
So ile excuse fulani nilikuwa naona ikitumika pale, sijui, oh, hizi vioo si readily available.
It's a lame excuse.
But mimi I agree, it's a lame excuse.
It's a lame excuse.
Juu tairi mtu stock.
Of course.
Kama hii kioo na hii si mara ya kwanza kioo inapasuka.
Spare parts. Yeah.
Na ndio maana by that time kuna mtu alisema kama uko na biashara ya plywood, contact Tamid.
Contact me. Utauza.
So wewe unajua vioo ziharibika. Why not? Si uitishe tu pieces kadhaa zikange tu kwa garage.
Juu si uko na relo kama 20.
Yes.
Yeah, ziko road.
Siweke tu hata vioo tano.
Za relo tu.
In case ya relo tu haipasuki.
Hii ni ya relo, hii ni ya Marco Polo, hii ni ya G, like of course, of course.
G2. Sasa sisi tuambiwa si hatujui hizi vioo zipatikanangi, hizi vioo ni custom made. But kwani mali zinamikiwa custom, hata ukirequest leo si gari lenda na ikatengezwa.
Zinatoka. Of course. 24 hours hazikuisha. Gari toka Busia, kaingia Mombasa, kaingia yard, jioni gari ilikuwa na
Kumaanisha kama ungeposti
ingebaki hivyo. They don't understand. One reason moja mi naweza sema like ni kurisk life ya wase. You can't risk the life of people because dereva wako ako comfortable. How does he use the side mirrors? Kitu ya kwanza man.
Abiria wapo nyuma atamwangalilia.
Abiria ya nyuma atamwangalia by the way.
Na atamwangalia mwenye amekaa hapo, ndiye atamwambia twende sasa, barabara safi.
Ya kweli kweli. Twende twende.
Kwako rudi, atamwangalilia. So don't worry.
Don't worry. Mvua ikinyesha dereva ani like
Umbrella si ndo maana zina exist.
bana au sio?
So tutamwekea tu hapo umbrella. Si yako sorted.
Ama atasimamisha gari tu.
Mvua isha, waendelee na safari.
Endelee na safari.
Lakini kuna mtu alisema Tahmeed kwa route ya Kitale hayuko serious. Tahmeed ako serious na route za ya Dar peke yake.
Da. Yeah, da ndo ako serious. Da.
Mombasa Dar, Nairobi Dar.
Yeah. And sorry to talk about Tahmeed, hatukuwa tumepanga kuongelea.
Na hatubash Tahmeed.
Hatubash Tahmeed. Ni ile tu like we love you.
Na nitasafiri na nyinyi hivi karibuni.
Hata mi usafiri na nyinyi mnanijua.
Na mjue nitakuwa na kamera, so kama mtakuwa na shida mniambie mapema.
Wajipange.
Waniambie mapema nisiende.
Usiende.
Lakini nitaenda tu bado hata wakiniambia.
But what I can advise people like know how to travel, like weigh out the buses you travel with. Yeah, jua tu hii route naweza piga na basi fulani, napiga route hii fresh. Just consult. Route fulani. Jua hizi basi zote haziko fiti kwa route zile zenye ziko zingine.
Kuna ile route tutapata kofiti hapa, lakini kwa route ingine hapa.
Ya ako fiti. Kwa hii route nyingine ako weak. Yeah, unaona like kwa hivyo siona kama yeye da ako poa, ako poa. Da ako fiti sana.
Hiyo nayo ni priority route.
Hiyo ni priority route. Da huwezi mtoa. Da ako fiti kabisa.
Na ni gari mpya tu zote.
Ni gari mpya zote. But hapa Mombasa Nairobi tu 495 kilometers iwe mshindi.
Ni F310.
Leo F310 tu. Na inataka tu gari.
Brand new second hand.
Inataka tu gari mpya tu mbili nachangamsha mchezo. Stan bana.
Tumemalizia Tahmeed sasa.
For sure, yeah.
Tumemalizana nao.
Yeah.
Na sasa wewe basi umeanza kuzijua lini, interest imedevelop lini?
I think Stan nikianza bus, nikianza mambo ya basi ilikuwa 208 after post election violence.
Yes.
So I think that time mzae alikuwa anasafiri na sisi tukienda Gaocha kila December.
Yes.
So hiyo time tulikuwa tunatumia either Coast Bus. Hiyo siku kulikuwa na kitu inaitwa Falcon.
Falcon.
Falcon hizo siku kitambo, Crown Bus hizo.
Yes, nimekumbuka Falcon. Yeah.
Hey, hizo ndio zilikuwa zinawika. So mzae alikuwa anatubeba shwap tunaenda Ocha.
So mnatoka wapi mpaka wapi?
So Mombasa, Busia ama Mumias.
Home ni wapi?
Home ni Mumias.
Na Mombasa unaenda kufanya nini?
Mombasa si oh, actually maparo walibase Mombasa. So kukua sasa ikabidi huko ndiko kwa easier.
Oh, okay. So sasa umeanza kusafiri na mabasi.
Nimeanza kusafiri 208 ilikuwa official by then nilisafiri nikiwa class 5 208. Hiyo time ndo nilisafiri nikiwa peke yangu from Kakamega to Mombasa. Hiyo siku nilikalia crate by the way, Coast Bus. Sitaisahau.
Ulikalia crate mbona?
Crate bro. Hiyo time nilikuwa, I think nilikuwa nimepotea. Ya nilikuwa alafu nilikuwa katoi kadogo.
Ehe, ehe.
Nilikuwa tu nimejam jam zangu nataka mzae. Mzae kwa Mombasa, mimi niko Ocha. Nilikuwa nimezoea mambo ya life ya tao. Siku moja nikasema tu acha niende zangu Mombasa.
Sina do.
Ukatoka tu kwa nyumba.
Nikatoka tu kwa nyumba. So si venye nimekuambia sisi like home ni barabarani tu. Alafu walikuwa wanajua mzae. So huyu ni mtoto wa Nyongesa, eh. Wanajua mtoto wa Nyongesa, mzae yake atalipa.
Okay. Hey.
Nikaingizwa tu basi.
So ulitoka tu kwa barabara uko na hii najua.
Ndio hiyo.
Hii gari najua mahali inaenda.
Najua mahali naenda. Na wanajua wewe hapa ni kwa Nyongesa.
Na wakakujua.
Wakanijua. Wanajua mzae of course.
Ah. So ni mtoto wa Nyongesa tumpeleke.
Tumchukue, tumpeleke. Conductor naye kujua gari iko loaded.
Imeuma.
So mtoi ako hapo, tumefika Kakamega hiyo time ilikuwa gari lazima ingie police station Kakamega.
Ehe.
Hizo time sijui za post election violence, gari ichekiwe nini.
Oh, okay.
Lazima gari ilikuwa ingie Kakamega police station.
Mm. Mhm.
Kuingia Kakamega police station wakaona nimesimama, sina kiti, gari imepark.
So huu ni nani? Mbona mnabeba excess?
Mbona mna excess? Nikaachwa hapo. Mtoto ameingia basi nini?
Eh.
Nini, nikaachwa tu hapo. Sasa hakuna mtu anajua penye niko saa hiyo. Mimi nimetoka zangu nimeenda. Naenda kwa mzae.
Na una fare hizi simu bado.
Zi, sina simu, sina fare.
Wewe tu ni ehe.
Ah, zi. But namba mzae naijua.
Wewe pia una guts. Ehe.
Ah, nikaachwa hapo. But then nika one week hapo police station. Stenje.
Sasa police station unafanya nini?
So hakuna gari inakuja empty ndio nipatiwe seat. Na pia hakuna mtu anajua penye niko. Mimi nilikuwa nimwambia mkinibwaga Mombasa mimi najua penye nitaenda. Mwembe Tayari.
Mm.
Najua chenye nitafanya from there.
Unajua, yes.
Alafu nilikuwa kadogo pia, so hawangeweza kuniachilia, wakaniacha police station. So police station wakaanza kutafutana na maparo nini nini mpaka last minute nikapatikana.
Sasa police station unalala wapi, unakula wapi?
So kuna polisi mwingine hapo, I think ni mkubwa hiyo station ya Kakamega, madha mwingine hapo alikuwa anapanda majani.
Mm. Mm. Mm.
Ndo alinichukua akaniweka kwake.
Kumbe kuna polisi wazuri.
Ai mazee, kuna polisi wazuri. Huyo mmoja tu lakini. I think ndio mmoja tu.
Akakuweka kwake.
Akaniweka kwake one week akitafuta maparo wangu.
Mm.
So paro alikuwa, mzee alikuwa ananitafuta, mother pia ananitafuta. Kuja akanipata Friday fulani.
Mm.
Nikaambiwa tu natakaje? Kama nataka nikasema nataka kwenda Mombasa.
Ah, wewe una wazazi wazuri. Mimi mzee wangu hapo vita ingetembea mpaka polisi wangekuwa wanamshika.
Sasa unajua juu ile age ilikuwa nayo ilikuwa ndogo.
Ah.
Alafu nilikuwa kwenye mikono ya polisi. So madhe angeneka war.
Yes.
Kama angenipata field yake angeneka war.
Angekuokota.
Ai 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 ai, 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 mbaya sana.
Angekuokota.
So hapo angeweza kunini ku react.
Lakini hapa mahali huko inabidi amebehave. Mm. Mm.
So akasema tu amekataa, ni sawa, pigeni baba yake basi.
Ai, hadi huko bado unakataa kurudi, unasema unataka kwenda.
Z Coast.
Ah.
Coast basi ikangojewa.
Kama siendi Coast mimi niache tu hapa nikae hapa kwa huyo polisi. Eh.
Hiki ilikuwa December.
Mm.
Na tukakaa hapo tukangoja Coast bus, kakuja nikaekwa ndani.
Mm.
Conductor akaambiwa chukua mtoi.
Na bado gari imeuma tena.
Gari imeuma bado. Conductor akasema siwezi beba huyu, akaambiwa chukua mtoi uende nao polisi.
Amekaa hapa sana.
Amekaa hapa sana.
Mm.
So akaniweka kwa crate kule nyuma, nakumbuka very well mazee. Nikaa kwa crate mpaka Voi. Hiyo time Voi hii barabara ndio inajengwa mazee. Nimekalia crate mazee Stan.
Toka Kakamega mpaka Voi.
Kakamega mpaka Voi mazee. Niko kadogo hiyo time. Hakuna mtu anashuka.
Wewe pia wewe jembe ulianza mapema sana, jui ni jembe.
Bana ele. But Stan.
Hey. Mpaka Voi, yani unajua na imagine hiyo ni unakaa, unaamka unapumzisha hii side, unaketi hii side.
Hey, mpaka Voi. Nakwambia. Na unajua hizo time hoteli hazikukuwa hizi sahi. Kwa mkifika Mtito ni mabenches. Soko soko hivi. Hey bro mazee acha tu. Tukiongelea kuhusu basi tukisema watu wa improve.
Na sasa hata hii kitu utalala kweli?
Hakuna kulala hapo. Hakuna kulala.
Ah, mimi ningewasumbua nikae huko.
Alafu unajuanga Western, Stan, basi za Western ushona. Yaani madha amekaa amebeba mtoi wake, mzigo, nini, kuku chini.
Ako na mzigo. Kuna kuku huku chini sijui natembea tembea.
Si kama saa hii Nairobi ati Mombasa mtu ako hivi anaweza beba mtoi. So Voi barabara, I think hiyo time nakumbuka Voi vizuri, ilikuwa bado hiyo barabara ndio inajengwa.
Mm.
Iko red. Ndio kuna abiria akashuka hapo. Kaekwa kwa kiti nyuma huko.
We.
Stan, hiyo ni 208. Mzee.
Sasa hey.
208 sasa ndo nikaingia rasmi.
Ehe.
So Kaendelea polepole tu hivyo.
Sasa hiyo 28 favorite bus ni Coast Bus.
Ilikuwa Coast Bus. Juu mzae sasa ndo alikuwa anapenda Coast Bus.
Na Coast Bus mbona ilikuwa inapendwa hivyo hiyo route ya hata Kisumu Coast Bus kuna sometime Coast Bus.
Yeah, ilikuwa ina hit sana. Hiyo route I think ilikuwa, we are talking about professionalism, alafu price yao ilikuwa high.
Aha. Oh, ni kama ena sahi.
Ni kama ena. Iwe Dec, iwe January, price yao ni constant.
Price ni ile ile.
Kama ilikuwa ni 15 ni 15, kama ni 2K ni 2K, unapata ya haitabadilika.
Ni 2K. Haitabadilika.
Alafu walikuwa na priority. Ah, Stan, we ni abiria wetu. Lazima utapata kiti. Na huwezi lipa kama abiria wa leo.
Eh.
Two different things. Stan amekuwa loyal customer wetu.
Hey.
Kwa nini alipe 45?
Amesafiri na sisi over 10 trips.
Over 10 trips.
We know the guy.
Over 10 years. We know the guy, mazee. So kwa nini tumcharge kama Meshak mwenye anakuja leo?
Eh. Eh. Always reward loyalty.
Loyalty, mazee, loyalty. And to the bus.
So sasa huyu mtu bei yake ni different na mimi mwenye nimekuja leo.
Ni different. Ni different kabisa.
Eh, basi ndo maana mimi juu kuna mimi watu nishaambia sijui ende na gari gani, naambia ah, Coast Bus. Kama si Coast Bus wacha tu.
Coast bus.
Wacha tutangoja.
Na ni mzae wewe, tutangoja tu ikuwe empty.
Kwanza hii age ya wazai wetu na hawa slightly older.
By the
90s kurudi chini.
Coast.
Coast Bus.
Coast bus tu.
Coast Bus.
So nikiendelea hivyo, I think hiyo ndio reason watu walikuwa wanaipenda, kitu ya kwanza. Alafu watu walikuwa wanaipenda juu ya time yake. Ilikuwa waste time njiani, I think. Yeah.
Hizi zile gari za kwenda zikitafutilia abiria. Na back then hiyo ndo ilikuwa the norm.
Zikitafuta, yeah, the norm. So bus life ikaanzia hapo tu mazee. So after high school, but nilianza so official. After high school nilianza kujilipia mwenyewe. Siku ya kwanza kujilipia nilijilipia nikienda Busia.
Haya. Ni vizuri umesema hivyo. So hizi safari zote unaendanga siku hizi ni jembe ama unalipa?
Mimi nalipanga tickets
So you're just demanding, you are just asking for value for money.
for value for my money.
Okay.
And that's why Stan, ku cut short pole. And that's why no one can attack me. Yeah.
Juu si jembe.
Mi si jembe.
Haizi kuambia usiingie gari yangu.
Yeah. It's fine, niambie alafu ni refund yangu.
Juu ulilipa. Inakuwa kesi. Mtasumbuana, you are ready.
Tutasumbuana, yeah.
Hey, hey.
So unaona watu wengine
Evidence kwa karatasi.
iko hata kwa system wako nazo. Hata sasa niko na receipt by the way. Mimi hii Stan ndio hii hapa Stan.
Mombasa, Nairobi, 9 p.m.
Mombasa.
9:30. Bus type Scania. Acha tusiseme kampuni.
Yeah.
Nimeamini.
Mi ulipanga ticket. So inakuwa unaona sasa ina differentiation na foot soldiers wengine.
So sasa we ni bus enthusiast.
Of course.
We si, unajua foot soldier waliharibu jina, so wacha tuseme we si food soldier.
Mi si foot soldier. Waliharibu jina bado. Ah, zi.
Wewe hupewi posho gari ikifika.
Ah, hapana.
Wewe unalipa ticket, unakalia kiti yako, na unauliza kwani gari haipeani maji.
Nalipa ticket nifikishe. Yeah. Ndio hapo sasa. Juu unajua nini inakuwa different Stan? Foot soldiers hawezi chomea kampuni. Si kuchomea. Hawezi like sema, hawezi sema makosa, si kuchomea, hawezi sema ile, hawezi sema makosa.
Si kuchomea, hawezi sema makosa. Hawezi sema kuna issue hapa, tunaweza rekebishaje.
Kuna issue. Hawezi. Si atambua kesho usiingie.
Kesho ataambiwa wewe hata tusikuone hapa, asionekane hapo kijana.
Huyo kijana msimbebe asionekane hapo.
Yes.
Na unategemea hapo ndio upelekwe Nairobi kesho, upelekwe Mtita.
So huwezi choma, huwezi jaribu kusema.
Huwezi.
So hata ukisikia mtu anasema ana makosa utataka huyu mtu mdosi ona au jamaa ananitetea.
Of course. Ah, hujawa tetea.
Ah, huyu jamaa ni mpoa, si yeye achwa, anateteanga kampuni.
Asiyeachwa anatena kampuni. But it's a foolish mentality because it's a foolish mentality.
That is, kwake si foolish, you ana benefit.
Yeah, na benefit, but in a minute,
But in the long run kwa kampuni
ni loss.
ni loss in the long run.
Ni loss tu. Yeah.
So sasa umemaliza high school.
High school nimemaliza 2016, 17.
So, sasa unasafiri kwenda wapi na wapi?
Yeah. So, mostly wanasafiri. So recently mostly nimekuwa nikisafiri Nairobi, Mombasa. Juu family iko Nairobi. Biashara zangu ziko Nairobi. So job niko Mombasa nyingine pia.
So hii tuseme turudi kwanza hii ya high school. Sasa high school vile umemaliza high school kwa kisafiri to where to where?
Ilikuwa mostly ilikuwa Mombasa, Busia.
Back then sasa hapo ungesuggest mtu asafiri na basi gani?
Hiyo time ilikuwa Tahmeed, bro. Tahmeed ilikuwa kusema.
Ai, nimesikia kuna history na Tahmeed.
Tahmeed.
Si ati anachomea Tahmeed, ni gari amesafiri nayo anaijua, anajua what they are capable of.
Mimi nimepanda Tahmeed hata before nifike age ya kushika ID.
So mtu, unajua kuna watu wengine wanakujanga leo wanasema, oh, piga kelele nini nini.
Oh, unachomea gari.
Si tumekuwa hapo enzi za kina Fred wakikuwa hapo kwa parcel. Tumekuwa hapo ni kina Mato 148 na kina Kitwana, tuko na kina Pozi.
Siku za 148 na Kitwana. Yes. Na pozi by the.
Pozi alikuwa hiyo time wakaja karibu wakaweka Pozi na Wycliffe Mordecai wa Dreamline huyo, Mombasa Mumias.
Wycliffe Mordecai. Yes. Gari na wai.
Bro, hey! Saa 12 Busia.
Hata umefanya nikumbuke siku za curfew.
Si ndio hizo?
Hiyo ndo ilikuwanga the first highway bus. Hata Simon Kimani atakwambia.
Ndio hiyo.
Juu ilikuwa naendaga highway tunangoja tuko sure gari ya kwanza ilikuwanga 148 ama Pozi followed by, na hii kampuni mnasemanga itembee lakini watu wanatembeza magari.
We Relo.
Back then sasa sijui. Mash, African King, African Queen wanafuatana hivi.
Mashi. Mazee.
Hawaachani.
Eish, kwa moto, ilikuwa moto.
Ngoma zinatembea. Yes.
But wote walikuwa wanaoga kwa Pozi. Ai. Shout out Pozi mazee. Pozi na Wiki. Au majamani. Pozi ni oja.
Ngoma kwao.
Ai, ngoma kwao mazee. Ailali.
Sasa ulisafiri nayo hizo siku za curfew?
Kafi ulikuwa nasafiri naye.
So inatoka, tuseme inatoka Mombasa inaenda Busia.
Tulikuwa tunatoka Mombasa saa 11 asubuhi mapema. Saa 3 hivi niko home. Pozi alikuwa anawahi bro.
Na sio gari mchana, barabara ni busy.
Busy lakini we si gari nakimbia 120 ama 150, hapana.
Gari ni kuwahi kuwahi. Gari imefungwa ita.
Gari ni 80, Ni hesabu ya dereva.
Ni hesabu ya dereva.
Na hiyo ndio kitu tunasemanga hapa. Like gari hazikimbii speed mingi stand. Ni wewe dereva tu jipange na timing yako. Useme 2 hours mimi nikuwe Mtito. That's it.
Hata minus.
Yaani
Unaona kuna hata Skip alisema the same thing. Yes, gari inaweza kuwa imefungwa 80 na uko na gari ya so.
Kweli.
Lakini wewe una brake more. Una lose a lot of momentum more than mimi mwenye na maintain 80 for tuseme 20 minutes.
Lose a lot of momentum. Yeah. By document then.
Nitakuwahi.
Yeah.
Nitakuwahi juu wewe mara uko, yes unafika 100 but in 5 minutes uko 70.
Uko 70, uko 60.
Uko nyuma lori umeshuka uko 60.
Umeshuka.
But mimi mwenye niko 80 nikiona ile lori iko pale nianze kufanyia hesabu. By the time nafika hapo nishatoka hata sijapunguza speed.
By the way, of course, nitakuwahi.
Nitakuwahi. Sasa watu waelewangi hivyo.
Na hivyo watu waelewe.
So hata sema gari haijafungwa.
Hivyo ndo watu walikuwa wanasema Pozi anafanya hivyo.
Kile gari imefungwa.
Ai, gari imefungwa bro. But inawahi kuwahi. Ni timing tu ya madere, alafu wewe madere wenye mna join, tafuteni kina Pozi, kina Wiki, watawaambia hizi siri.
Hata ni vizuri unasema hivyo.
Yeah.
Kuna dereva niliongea naye akasema ama dereva wapya kuna some form of mentorship hawapati from the older drivers.
Hawapati. True mazee.
Unapata the older drivers, some of them, yana akiingia kwa gari yana anaangalia tu makosa huyu jamaa, afika kwa boss amwambie huyu jamaa si dereva.
Bana.
Badala yake pale amwambie hata wakifika pale Mtito ni kukula, anamwambia bro, mahali fulani ulifanya hivi na hivi na hivi, haungefanya hivi.
Yeah. Yeah. Of course.
Inataka hivi na hivi. Na talani.
Atalan mazee.
Basi sasa usipomwambia unaenda kumchomea,
Na kwa hivyo mnaharibiana.
inakuwa hivyo. Haya, ushailala kwa kichaka?
Nimelala sana.
Sana.
Hey, hata leo kidogo tulale.
Si accident. Leo nao ni accident. Gari kutaga.
Gari kutaga. Mazee.
Umefika sijui brake pipe imepiga nga.
Tumelala sana. Tushailala hata na Pozi.
Gari imefanya nini?
Relo tu. Gari imefika mahali ikazima. I think clutch pad ilikuwa zimeisha.
Oh, Scania sasa.
Hiyo ni Scania.
F360.
Nauliza Pozi nini? Kuna dereva akiniambia gari imekataa. Nasema it's fine. Pozi aliniambia tu gari imekataa. Nikasema narudi nalala.
Unarudi unalala. Hizi vitu ziko na mechanical issues so.
Hakuna otherwise. Yeah. Tulikuwa Kisumu, ile tulikuwa tunatoka Mombasa, Busia. Tulikuwa Kisumu, gari ikaangukia hapo, tukaekwa kwa shuttle. Shit.
Alafu kuna hizi story mimi husikia watu ingia kwa gari kutafuta wasichana.
Yeah, zinakuanga.
Ziko.
Mob.
Mimi nimesikia wao unaingia gari. Kwanza pale kwa booking tu nasikia mtu anauliza mwenye amekaa kando yangu ni ndume ama ni mama?
Ama ni mama.
Ni mde sawa. Nataka hiyo ticket.
Niweke hapo.
Niweke hapo.
But mimi nitakwambia yangu. Yangu mimi uprefer mother.
Kwa nini?
Mimi ni tailor ama designer. So hapo nitatoka na client.
Uko busy sana ukimwambia unaona hii dress? By the way inaweza kafiti na wewe.
Hii dress hii inakaa fiti.
Na si expect.
3,000 tu.
Kweli by the way kuna point.
Mimi yangu inakuanga hivyo. Ama mzae fulani amepiga suti yake na hey, hii suti kutengeneza. So I think hiyo mentality pia watu wao wana.
Sasa
But sasa hiyo ya madem inakuanga mostly.
mimi after kusikia cases za watu kudragiwa.
Mimi na prefer tu nikae na mzee hapo na akiniongelesha na bonda.
By the yeah.
Na bonda bro.
See.
Hadi
Yeah.
na earphones zangu.
But then hivyo tu earpods.
Mimi nilisikia kwanza ile story ya watu kudragiwa sijui naogopa.
Inakuanga hivyo, inakuanga mmemit like hata gari haijafika Mlolongo umetoka Nairobi. Mmeshaanza kucheka mkipigiana makofi man. Ai.
Ni urafiki gani ya 3 minutes?
Urafiki gani hii? Mimi hurumianga watu wakiwa kwa gari wakiwa hivyo mazee. Naona tu mtu amechukuliwa tu Mlolongo, huyu amechukuliwa CBD. Ai!
Lakini by the time anafika pale ni best friends.
Mmejuana? Ni best friends wakifika Mtito.
Haiwezekani.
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 Lazima kuna moja ako na motive.
Ni rahisi sana kuna mmoja ako na motive.
Rahisi. Rahisi, rahisi.
Aya.
That.
Scania Isuzu man. Unakufa na gani hapa?
Ah, nakufuata na Scania mazee.
Scania kwa nini?
Scania. Scania iko comfort kitu ya kwanza. Kitu ya pili inajisaidia.
Saidia aje.
Inajisaidia. Nitakupatia tu mfano mzuri juzi nikitoka Busia. Nikitoka Busia juzi naenda coach. Kuna Isuzu. Royal Liner. Wako na Isuzu hii mpya hii. I think ni KDR na KDQ.
FVR 34S.
Yeah, yeah. Mlima mazee inachemsha. Inarudi mpaka 5.
Lakini unajua hizo gari, hiyo Isuzu,
Sijaelewa.
hiyo breed particularly, though ataniambia kuhusu Tawakal but it's okay.
Yeah.
Hiyo breed ina struggle sana kwa mlima.
Ina struggle.
Hiyo si ni ile gear 8.
Ndio hiyo.
For me, mimi I think I've said this. Those are too many gears for that little power.
For sure.
Ile gari ina develop around ni 270 horsepower.
270.
270 na gear 8, that is too many gears.
Too many. Too many. Kwani ni trailer?
So by the way, mi nilienda na Guardian mpaka Busia. Tumilima tu pale Kericho.
Mololo.
Gari ina rev.
Ina rev mazee.
Gari kwanza hata siku ina scream, ina whine, kuna kelele fulani inatoka.
Ai. Hey.
Yaani ina struggle, yaani unasikia literally ina struggle. Though nilisikia ndo rumour ilifanya Tamidu akaachana na kuorder Isuzu.
But then yeah.
Hii vile performance ya Isuzu ya Royal Liner. Vile ina struggle ya umi parcel, unajua Tamidu nao na parcel.
Of course, yeah. Yeah.
Scania inauma parcel kuuma.
Yeah, inauma parcel kuuma.
Haya. So, Niko naeleza kuhusu Scania.
So yeah, Scania. Scania iko na hiyo speed yake pia iko fiti.
Kesi tumesema gari ni 8. Speed yake gani?
Gari ni 80. I think kufika hiyo 80 kuna ka different.
Ama kufika hiyo 8 ndo point. Kaa kuna ka difference.
Kuna ka difference kenye unaona tu like
Ukiweka man hapa, Scania hapa na Isuzu hapa, hata ku launch tu, utaona mwenye atafika 8 nani wa kwanza, lakini mimi nitakwambia ni man.
wote wako 80. Ah, by the yeah. Of course. Ni man.
Man ina picking. Hey. Sasa mimi nakufanga na man.
Ah, Norena kuna ni Scania yake.
Urena na zile Scania na zinatembea bro.
Natembea.
Haya. Juzi tena umeleta uchukuzi fulani.
Gani Stan? Gani?
Wewe umekaa chini ukajiambia, what am I today? Today I'm a bus consultant and route advisor. Do you know what I'll do?
Wacha nikunywe maji.
I have a brilliant idea. I have a very brilliant idea. I'll suggest, nikusuggest ama niku cha tutafute a
Amwad.
more rude word. I will advise companies to use these routes. Unaambiaje boss mali ataenda wewe pia?
Stan, si hata kumcommand. By the way, letter yangu ilikuwa tu wazi, hata niko nazo hapa, nataka nizi distribute kiasi nikiingia hapo town.
Una distribute kama nani? Na unaandika kama nani hizi barua?
Kama passenger tu. I'm only a passenger.
Wewe mbona unaambia watu waende mahali fulani?
Si naona wanahitajika huko.
Wewe unaona kama nani? Wewe hebu tueleze hii barua umeandika kama nani?
Mimi unaona mimi I feel like by the way, watu waelewi like nikisema hivyo. First of all nikisema new route, kuna new employment watapatiwa job hapo. Kama kuna mayouth wako mtaani, route kuja Busia huwezi toa mtu Mombasa. Ni hapo tu kwa ofisi ya Busia.
Utachukua tu hapo Busia.
Kakijana kako hapo, kanapiga hapo Busia, juu ilikuwa hakuna ofisi.
Yes.
Hiyo ni kitu ya kwanza, source of employment itakuwa. Kitu ya pili, revenue ya kampuni ita grow. Definitely.
Sasa ndo una advise watu hivyo kama nani?
June it's a new route. Yeah. Na advice tu venye nawapenda tu yani like Stan, like tunataka pia competition route zingine. Juu kuna route nyingine iko na mtu mmoja peke yake. Hiyo route natamani sana. By the way, I wish to address you Dreamline, niliwaandikia hiyo barua, hope imekufikia boss wangu. Hiyo route leta gari.
Route gani specifically?
Mombasa, Kisumu, ukipitia Luanda huko, ingia, usipitie Luanda, I mean Kisumu, ingia na Mumias, alafu Mayoni, ingia na Mbale, ingia Busia. Kama hiyo route, kama hiyo route. You will thank me later.
Hiyo route sasa nani yuko?
Ni Tahmid peke yake.
Na sasa kuna hii rumour pia yuko, na nitasema ni rumour.
Highway.
Hata watu kwa chini wana discuss routes.
Yeah. True.
Wanasema mimi nitakuachia hii, wachukua hii.
Yeah.
So wewe hata ukimadvise unadhani atachukua hiyo route kweli?
I don't think so. Hiyo scenario pia nishaisikia, but I think ni rumors tu. Ni rumors. Juu tuko busy. Watu wako busy.
But unajua kutoka ile busy ya wewe uza dress, mimi niuze trouser.
Kula. True.
Na usiuze trouser na mimi nisiuze dress.
Usiuze tu.
So kuna ako ka gentleman's agreement.
Tuelewane. Ka MOU.
So ukitengeza dress ya wedding, nitumie huyo mzee na mimi nimtengezee dress ya suti yake ya harusi.
Aha. Sutiana, yeah.
So kuna ako ka gentleman's agreement.
I don't think so. Ingekuwa hivyo basi ingekuwa Nairobi, ingekuwa
Nairobi ni free market.
ni free market.
But sasa hizi route zingine.
Highway. I think highway hajaweka gari juu alikuwa na gari ilikuwa inaenda Mumias, Bumala, alafu inatokea Korinda ikiingia Busia. Dream. Ana hiyo nini Mumias, Mayoni na Mbale.
Pia ulimsuggestia ile route ya nani?
Ana hiyo route.
Ya yenye Tamid pia kwa peke yake huku
Isiolo. Isiolo sikumsuggestia.
Tony Leonard.
Isiolo nilisuggestia Mombasa Raha.
Ah, no, Dreamline wakapost wanataka kuguza mlima.
Wakasema hivyo.
Walisema mlima are you ready? So nadhani pia wanataka kufululiza basi.
Kuingia huko. Hiyo route iko na do. Iko na do, iko na do.
Na competition.
Competition pia hakuna. Weka tu gari mpya nzuri. Si kama
Kwanza, what is your take on Umeira kutoka Garissa kuingia Mombasa?
I think ni change of nini, but mimi ningekuwa management yake angeacha Garissa.
Labda Garissa aliona competition iko juu, juu pale na kuna gari mingi.
I compare pia iko juu ya gari ziko mob. But mimi singeacha huko, ningeongeza tu. Ningeongeza. But difficulties of
Mbona huku kuandikia barua?
Umeira sijakuwa familiar nao sana.
O, uliandikia wale unaona ni kama wataichukua hawa.
Wataichukua ya. Na itakuwa rahisi sana wao kumaneuver. Ona Umeira ameingia Mombasa, but I think watu wachache sana tunajua kama ako. Watu wachache sana.
Watu wachache sana tunajua hivyo.
Watu wachache tunajua hivyo kama ako hiyo route. But Mombasa Raha akisema leo anapiga Eastleigh. Ah bro. He's capable.
Na sasa Eastleigh pia sahii is congested.
Inauza. Inauza lakini biashara iko pale buna.
Lakini is congested. Nurein kwanza inabebanga Eastleigh exclusive.
Eastleigh exclusive. Dreamline.
Dreamline wako na kwanza basi ya mchana ni Nairobi, Eastleigh, ni Mombasa Nairobi Eastleigh.
Eastleigh.
Mash sijui vizuri.
Yeah, Z.
Baska wako na ile gari ya Bondeni Eastleigh.
Yeah.
Sasa hizo ni gari nne na kuna zingine probably nasahau.
But sasa Stan, kitu Mombasa Raha ataleta si kitu yenye Baska iko nayo. Kuna classes. Hizo gari hutokanga empty by the way. Nuren ndio hujazanga gari. Tukiangalia hizo chart. Saa 5 saa hii ukipigia Nuren ukitaka kubook namba city ya nyuma ndio imebaki aye. Saa 4. Unajua saa 2 usiku kuna mtu hajajaza hata hajapiga half ya gari.
Kuna mtu anatoka na passenger 16, 17.
Anatoka na passenger 16, 19. Nuren amekapark.
Lakini hizi route unaweza wewe sasa kama huoni hizi route mtu anaweza lala njaa.
Azi, hawezi. Invest poa, suka gari yako fiti. Wachana vitu za plywood. Msonjo, hata mi sasa plywood ukiweka plywood mi pia. Venye tu Stan, suka gari yako poa, dunga Eastleigh. Bro.
These are his opinions. Sio opinions.
Disclaimer.
This
Ai, eka gari yako fiti. Itajiuza mazee. Gari yako tu ikuwe fiti.
It will sell itself.
It will sell itself. Itajiuza. Gari yako tu ikuwe fiti.
Uka kwa investor sahi.
Yep.
Sasa you have uko na hiyo do.
True.
Unafungua route gani?
Nafungua Isiolo, Mombasa Isiolo, Mombasa Eastleigh. Hata siingi Nairobi.
Eastleigh utalala njaa.
CBD siingi. Siwezi.
Eastleigh utalala njaa.
Stan. Kuna hiyo pattern. Baadhi ya biashara hata na kurisk pia.
Ah, lakini by the way, biashara ni kurisk.
Kurisk.
Lakini sasa
Time nzuri ya kuingia Eastleigh ni sahi. Before hizo rushes, before hizo nini nini. Rush ikishika kila mtu anakumbukanga, ni ule nimejaa. Wacha niende hii ya Meshak, acha niende hii ya Stan.
tumeionaona hapa kidogo.
Tunaona iko hapa kidogo. Na utengeze gari fiti. Nisuke tu vizuri.
Ah, lakini kama Messina bado inaenda on a daily basis na gari inajaa.
Yeah, true, true.
Consistency ndo muhimu.
Consistency.
Kwa route yote consistency.
Kama Nyamira inaenda, bro. Kuna mtu alitext akasema itarudi chini.
Sasa by the way kuhusu Nyamira zinapiga Mombasa na ni Isuzu.
Bana. Highway. Ah.
Nataka kujua inafika saa ngapi.
Tumeipita leo usiku ikiwa, I think ilikuwa gari ya mwisho ya highway.
Mmeipita?
Ah, tumepishana nayo.
Ningefaint. Ningefaint ati mmepita.
Tumepishana nayo.
So mmepisha, oh.
Tumepishana nayo.
Juu mimi najua gari ya highway saa 4 saa 5 inafaa kuwa Airtel ina join Southern Bypass.
Ikienda Mombasa.
So saa nyinyi mmepatana wapi?
Ikichomka. Tumepatana naye I think after Mtito. After Mtito, yeah.
We.
After Mtito, wewe niambie. Na hiyo kitu ilikuwa kitu kama saa 9.
Scania ni muhimu.
Yeah, Scania ni muhimu.
Scania is important. Kumaanisha leo hata ningekuwa hunting ninaweza ipata.
Yeah, ungeipata.
Juu kama saa 9 Mtito tuipe 4 hours ifike Nairobi hiyo ni 3 tuseme 4 5 6.
Ilikuwa inaenda Mombasa. Si nilikuwa na kama hivi. Yeah. Before Mtito, tulikuwa tumetoka Mtito.
Lakini ni Isuzu amejaribu. Acha tuseme hivyo.
Amejaribu, amejaribu. Uzuri pia wamesema ni kufika salama, so.
Ni kufika salama.
But unachokesha abiria.
Na unachelewesha mtu ako na shughuli.
Ndio hiyo sasa.
Juu unajua by the way, hata mimi nikibook gari, unaona pale kwa chat, gari inasema inatoka 9:30, mimi uangalie inasema inafika saa ngapi. Juu tuseme kama website nyingi basi kama Mash, Mombasa Raha, Dream itakwambia 9:30, expected time 6:30.
6:30 hayo.
Hiyo ni kitu mimi huconsider juu sasa nataka nifike by 6:30 nilikuwa nimefika, kama nitafute mahali kuoga haraka haraka niende shughuli.
True.
Basi sasa nikishaona sijui inaanza kufika saa 3, saa naona hapo nitakuwa nishachelewa.
Si ni kama unaona kama jana Stan, asubuhi tukiongea nilikwambia siingi Nairobi, nilikuwa na shughuli leo, nilikuwa na service maisi mahali fulani kwa kampuni.
Yeah.
Hiyo nikairusha hiyo business nitaifanya next weekend. Nikapigia Dan Mwau wa Dream. Nikamuuliza,
Na Don Mo ukuje podcast wache upuzi uko nayo.
we Dan, kuja hapa mahali ukae. Usijifanye uko busy.
Ukampigia.
Nikamchapia nikamwambia nataka niwahi Nairobi, hii gari yenu ya saa 2 inaingia saa ngapi? Akaniambia inachelewa. Usichukue, chukua Marco Polo. Marco Polo ni saa 3.
Na itawa
Na itaniwaisha. I think hiyo ndio ile leg, ile ya si ICD, ni ya Nairobi.
Yes, in return.
Ni ya return. Akaniambia nichukue Marco Polo, nisichukue saa 2, itaniweka. Nikaangalia, nika way out, niko na Mombasa Raha. Nikasema tu acha nichukue Mombasa Raha.
Hivi kitu najua ni gari yote inatoka 9 on the dot.
Yeah.
Hautachelewa. Lakini gari ikishaanza kuchelewa sijui ya 9:30 inatoka 10.
Ay. So Mombasa Raha alikuwa anatoka 9:30. Nikaona 30 minutes it's fine.
Iko sawa. Iko sawa juu by the time atakuwa shajua jam ya Marekani iko aje.
Of course, of course, yeah.
Juu gari ya kwanza ishaenda.
Yeah. So nikajua hapo nitamanuva, tupatane, tuchape story.
Lakini kuna siku tumefanya, kuna siku tushaitoka Nairobi, no sorry, Mombasa saa 5 usiku na 098. Mwenye anaijua anaijua. Gari 6:30 ilikuwa tao.
Okay.
Na ni gari ya Thika. Hizi siku ilikuwa kama tunacheka peke yao. Yafika hapa shukisha iende. 6:30 nilishuka nikacheka tu nikasema acha hata niende kazi.
Zinawahi huwa, zinawahi, zinawahi. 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 Si ndio kitu ya kusema tuna gari zimefungwa. Hata juzi tulikuwa na Osama kwa gari. Kuna conductor, kuna passenger alitoka nyuma mzae. Akaanza kupiga dereva kelele, anamwambia una overspeed. Akamwambia mzee, hii gari hata imefungwa iko 80. Hakuna kitu inakimbia.
So kuna kwa wewe ni unaota.
Hakuna overspeed. Yeah. So mzee akaenda kaa chini akasema pole. Nikamwambia tu mzee ni hivyo. Tunaelewa wewe unasafiri once in a while.
Tunaelewa.
Sisi tumezoea kusafiri. Gari inafika 120, 130.
Na gari.
Bro, gari inapepea.
Lakini
Unasema tu hapa kikiumana. Ah, hii stand. Tazika mifupa hapa. But
after hii plan ya barua, what is the next plan? Unapanga uchokozi gani next?
Next, si pase uchokozi Stan, like si uchokozi mtu wangu, si uchokozi.
Ah, ni uchokozi bro. Ah, ni uchokozi. Kuna siku kwanza hata nimekumbuka, kuna siku daily nilikuwa sure nikiingia Busworld.
Na.
Uko hapo na violence, sijui unachokoza huyu, unachokoza huyu. Sijui nani kwanza mlikuwa na bia. Sijui nani mlikuwa chongana naye. Ilikuwa nani?
Manuel.
Arnold. Eh. Kwanza how are you, mnajuana na Arnold?
Sana.
Juu kuna siku hadi ilikaa ni kama inafika ni kama we na Arnold, uko na beef na Arnold.
Hatunanga beef by the way. By the way, niko na photo yake latest, I think. Niko na photo yake latest tumepiga juzi, juzi tu, juzi Stan. Tumepiga na mori wangu.
So nikisema ni uchokozi namaanisha in that perspective.
Yeah, I think ni ile tu tunapiga biashara na yeye na kumfundisha biashara venye inaenda. Venye inaenda. Unajua tusipofundisha vijana pia wanachomanga sometimes, wanachoma. Juu si ndugu Arnold tumepiga naye juzi.
Juzi.
Yeah, February 25th.
Aya, sasa ndio upige naye picha after umepost ile nani?
Plywood.
Ile ya plywood.
Nitamtafuta. Ni venye nimekuwa
Alafu tupige picha tutapost.
Iza, nitakutumia.
Tutapost.
Monday nitamtafuta chama. Chama, I look for you Monday tupige kahawa kidogo. Ni mtu wa, ni mori wangu. Ni mori wangu.
So no bad blood.
No bad blood, but yeah, sure.
Na hivyo ndio inafaa kuwa.
Mi sinanga bad blood by the way.
Hivyo ndio inafaa kuwa.
Sinanga bad.
Kama una criticize in a positive way, yani hauna a vendetta, hauna is score to settle with someone.
For sure. True.
It makes sense.
For better, like ni kuimprove tu kila siku. I think the aim of that world bus group, the aim ya hiyo group iko hapo ni kuimprove tu mabuses.
Improve on service, improve on basically everything.
That's it. Na kuget solutions tu.
Yes.
Si kuna hii ya drainage ama kuona?
Gani ya drainage?
Hii Dreamline ilikuwa na drainage hapo Mombasa, nani Mombasa office.
Ah, yes, kuona. Yes, sidhani.
Ilikuwa na hiyo maji mvua ikinyesha inajaa hapo. Na mashi opposite. Maji ilikuwa inajaa. Ai, nikapiga post ya kwanza. Nikapiga ya pili. Ya tatu walikishafuta changarawe wakaweka. Unajua walikuwa kila siku walikuwa, lakini sasa Dreamline, I thank them, the management, they didn't answer me like layman la nini ile haikuwa vita.
Haikuwa kujibizana.
Yeah. They just found a solution, wakaweka changarawe, kuko fiti kama wamenyamaza.
Kama wamenyamaza tu na wakasort na maisha ikaendelea.
Na nikapiga post ya mwisho nikasema hao wameweka changarawe, hakuna maji sasa. Mvua ikinyesha hakuna maji. Msee alikuwa anasema oh ni drainage ya Mombasa nini nini nini. Nikamwambia hapana.
Kuna watu kama, kuna mtu tu lazima atakuja na hizo reasonings zenye tumesema to avoid.
Yeah. Of course. Yeah. But
So basically ume criticize karibu kampuni zote.
hivyo.
So isikuwe ni kama tena uko
Of course, graduate na kampuni personally hapana.
na kampuni fulani.
Z.
Yes.
Yeah. Hata kuna issue ya huyu demu wa juzi niliwaandikia Mashi. Nikamwambia kuna dem tumesikia story yake inakuaje?
Sasa uliandikia wapi?
Niliandika tu, by then niliandikia kwa Facebook nini yenu, account yenu, like a text.
Ni mchokozi.
Niliandikia tu.
Ni mchokozi.
Sikutaka kuside, eh? Niseme
Unaona mtu amepost, amecomplain alafu unakimbia kwa Mash. Nimeona hii post. What is your plan? What are you planning? Wewe ni mchokozi bro.
But then it was to the same thing.
Wewe ni mchokozi, wewe ni mchokozi.
Oh, planning. Like, how is it? Mi Mash by the Mash ni best yangu boss wao.
Wewe ni mchokozi. Wewe ni mchokozi.
Z. Z Stan. Ni kufind solutions. Unajua kitu inakuanga Stan, huo dem anaweza futwa na hajasikizwa.
True.
Of course hiyo ndio inakuanga.
Lakini
Ama abadilishe station nini ofisi na hajasikizwa maybe. Ama part zote hazijasikizwa.
na sasa kuna ile argument ya hii complaint has been there for quite some time.
For sure.
So huyu msichana basi amesikizwa ni vile labda.
Maybe ofisi. So ni ofisi pia ikuja hapo.
But pia bus companies invest in training your customer care agents.
True.
They will either sell you ama wafukuze passengers.
Yeah, of course. So niambie huyo customer kama ameenda, si ameenda na watu kama tano, wale watano wataenda na
Wataenda na wengine tano. Hata hii recommend. But sasa anyway.
hivyo. Juu ni referral, ni biashara yenu.
Ni biashara yenu. Juu sasa ukiambia watu hivyo wanakasirika, inakuwa uko na vendetta, hutaki watu wapate pesa, hutaki, unataka msichana wenyewe afutwe kazi.
Au you invest in it. Yeah. Unaona sasa. Unaona inakuwa different, inakuwa different.
So yeah. By the way, kuna so much bile yuko kwa hizo groups saa zingine mpaka unashangaa, hawa watu nini wakasirisha?
Yeah. Yeah.
It's a simple thing, unasema tu conductor ama hata ile post ya basi ende na basi za mbali. Tuseme gari tuseme inapiga over 700 kilometers, ipewe dereva wawili.
Kilomita.
Oh, unasikia matusi hapo, madereva wawili kwa nini? Kwani umoja? Oh.
Sijuzi nikiwa Busia, deck, niliona gari ya Tamidi imepita kitu saa 10 hivi jioni ikienda Busia. I was 100% sure gari itapiga return. Nikatext Arnold nikamwambia hii gari isipige return. Kitu nilijibiwa, niliambiwa dereva mwingine alikuwa amelala.
Ah, ona wewe ni mchokozi.
Kulala kwa gari. Bro, si ulala kwa gari but haitoshi.
Haitoshi. Okay, kuongea ukweli.
It's fine.
Kuongea ukweli, yes, mimi naweza toka Mombasa saa 3 na naingia job seme saa 2.
Haitoshi.
Na nitalala kwa gari, hiyo siku hata sichungi.
Yeah. Yeah.
Lakini hata bado nikiwa kazini niko hivi.
Bado utadunisha. Bado utagawa mashamba.
So, bado utagawa mashamba, but sasa ukiambia wale watu inakuwa ni fujo, oh, wamezoea, yeye anajua, we si kama sawa.
Bado utagawa. Wewe niambie dereva sasa amebeba watu. Si unambeba sawa?
Si tuko. We listen but we don't judge.
We don't judge. So ni hivyo tu Stan bana. Bus life mazee.
Mimi nadhani kuna kitu kingine mimi nadhani mimi nimemaliza maswali. Uko na kitu unataka kuongeza ama?
I think mostly like what I can touch on hiyo agenda yangu mpya nimeanza nayo new route. Nitaipush, niko na mabarua hapa karibu 3. Nataka nipeleke. Stan, niko na soft copy na niko na hard copy na nimecirculate kila mahali.
Na ingine ukipeleka barua za kutafuta kazi huwa unawaambia hii route, niendeni hii route.
Hii route. Yeah.
Ni uchokozi.
So kusukuma hizo routes mpya ni kutafutia mavijana kazi pia. Mavijana kazi.
It is important. Una do fit.
Yeah.
Wewe ni mchokozi, yes, but unafanya poa.
In a positive way.
At least una reasoning ya Busworld una bring in a different way.
Yeah. Na bring in a positive, yani like impact.
Na very different. Juu mimi sidhani nishaona thinking kama unaonanga tu mtu amesema by the way nani wajaribu route fulani, post inaisha.
Yeah. Of course. Inaisha.
Wewe sasa umetake mpaka action ya kuandika barua, umepost kwanza Facebook, umewatag, sasa uwapelekee manual.
Yeah. Physically.
Kazi poa bana.
Na tutaipeleka.
Na nimeshukuru sana umekaa.
Shukran, shukran sana. So kitu ya mwisho nilikuwa nataka niongelee tu ya buses, company, bosses. Employ professionals. Si lazima employ wote.
Ni expensive.
It's expensive, it's fine. Si lazima employ maengineer wote kwa garage. Just one person.
Mwenye ako in charge.
Stan, wewe ndo uko in charge of the garage. Wewe ndo utalipwa 200,000, it's fine. Wale watu wa mkono. Because at the end of the day, the bulk inakuja kwako. Gari, mimi nasemanga hivi Stan, gari ikiharibikia Mtito, ili haribikia garage. Walikuwa wanajua. Hiyo nayo niko 100% sure.
Juzi ni gari za uptime.
Of course.
Si gari inaweza kaa tu hivi amue.
Ayati jam, hapana.
Ni gari ina develop hizi problems zikionekana pole pole.
Yeah.
Haziingiangi tu.
Hapana. Jamaa anaambiwa sukuma nayo ingie Nairobi.
Ingia Nairobi itashughulikiwa Nairobi.
Kuna mwingine atashughulikiwa Nairobi. So unaona kitu kama hiyo. Na dereva sisi sasa hatutalaumu kampuni, tunalaumu dereva. Dereva anajua tu hii gari haiko fit. So sad ile ajali ya last time. Ile hapa kitoka Meru I think, ya bridge ya.
Modern.
Ilikuwa modern I mean, yeah, sorry.
Modern.
Bibi ya huyo jamaa akiongea anasema eti dere brakes sijui nini.
Alisema breaks.
Kila siku akiingia kwa nyumba ana complain. Si uache kuchukua gari.
Lakini sasa hauna mshahara, situongee tu kweli.
Stan. Hauna mshahara pia.
Madereva wana mshahara, wanaposho.
Yeah.
Usipoenda leo umelala njaa.
Umelala njaa mazee.
Kuna school fees inangojewa home.
Familia iko hapo full.
Sitabaki umetake risk.
Inabaki umetake risk. But sasa kuna post niliweka tena nyingine nikasema nani anaongelea madere? Do you have a welfare?
Hakuna.
Hawana welfare.
Kuna ile mimi najua inaitwa Lodka, lakini
Yeah.
sijui kama wengi wamejoin.
I function hiyo kitu.
Ina function to some extent, but sasa madereva hawajajoin ile mpaka inaweza kuwa inaongelea madereva wote.
Ina function. Yeah.
So haina hiyo voice ya kila mtu.
Haina hiyo voice. But wakipata hiyo voice, bro, kwisha. Madere, changamkieni hiyo group yenu, hiyo welfare itawasaidia. Itawasaidia. Hata mishahara itaongezwa. Juu sasa hii mshahara utaambia nani akuongeze?
Hata nani analipwa mshahara?
Hakuna mahali penye utaambia.
Sasa ni posho.
Hakuna, ni posho.
Ni kampuni kidogo sana zinapeana mshahara.
Yeah. Shout out to Mombasa Raha. They're doing good job with the drivers. Drivers wa Mombasa Raha wanafurahi bana.
Hiyo ni timu yangu pia.
Ni team fiti, ni team fiti, yeah.
Na Bravo Nico nipe t-shirt yangu na uachane na wamama. Hata leo tena umeenda kwa wamama. Haya. Sawa. Sawa Bravo.
Thanks Stan for hosting me. Tumeplan sana by the way, last time ikaruka tukafika late, gari kapata pancha.
Nimeshukuru sana pia. But finally ndoa sisi hapa.
Finally ndio sisi tumepiga.
Nimefurahi sana umekaa. And it was an honor hosting you.
Shukran, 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 shukran.
Na tutapanga ingine ukiendelea na hiyo uchokozi yako.
Haina shida. Wewe utaniambia, wacha ni circulate hizi barua zangu. Hiyo ndo mission yangu mpaka nipatane na wao.